Ama inakuwa tu ni kwa vile tunafanya sasa tusipotee mjini, bwana Mkojani sasa hivi ndo ana upepo, asipotee.
Inalipa. Tukisema ilipi pia tutakuwa tunawavunja nguvu mashabiki ambao wanatusupport huko YouTube, watu wanakesha kuangalia kazi zetu. Inatulipa kwa sababu ili uweze kushuti pia ni gharama, ulipe production, ulipe wasanii, ulipe chakula, transporter, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kinapatikana japo sio kikubwa hivyo kwa sababu kumekuwa na piracy hata huko YouTube tuna changamoto ya watu kudukua kazi zetu, kila akaunti zinakuwa nyingi. Kwa hiyo wataalamu wanashughulika nao, na nitoe tu onyo, tusije kulaumiana tukikukamata tukakufunga ukawa ndio mfano. Kesi yake ni kubwa sana, ni sawasawa na kumbaka bibi kizee. Kuchukua filamu yangu bila idhini yangu ni kosa kisheria. Kwa hiyo vijana huko ambao mna vikompyuta vyenu YouTube ni kosa kisheria.
Ulishawahi kumkamata mtu ambaye labda amedukua hizo filamu zako ambazo umeziweka YouTube?
Kwa bado sijafanikiwa kumkamata, lakini tuko mbioni, sio tutawakamata wengi kwa sababu ni wengi. Tunaweza tukajaza container la maharamia. Kwa hiyo ni wengi tutawakamata.
Mkojani amejitafuta sana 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 kwenye upande wa comedy na hatimaye mpaka unakuja kupata upepo wako wewe mwenyewe, kwa sababu mwanzo ulikuwa unaonekana kama unabebwa, na sasa hivi mtu anabaki kusema Mkojani kwa staili ambayo anaenda nayo, kama atapotea watu watamchoka ladha yani ambayo yupo kwenye comedy sasa hivi.
Swala la kuchokwa, kutochokwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hakuna ijuaye kesho. Yaani huwezi kuitangulia riziki ya Mungu kwamba kesho Mkojani atafeli. Hapana, sisi tunachotakiwa ni kufanya. Na mimi niwahakikishie mashabiki kama nilivyoona kwenye Kipupwe nikachenji gia angani nikaingia Mkojani. Kwa hiyo mimi ni msanii na vitu vingi kichwani mwangu sijavifanya. Kwa hiyo nikiona upepo unapotea tutatia gia angani tutaondoka. Yaani sisi tumekula yamini na hii sana.
Tumeona makomedian wengine wamekuwa pia wakiingia kwenye muziki, wanaingia kwenye mambo mengine. Wewe hujawahi kufikiria labda kuingia kwenye muziki?
Kwenye mziki unajua yote ni sanaa. Chochote kinaweza kikatokea. Kama nikipata mtu akaniandikia ngoma kali nikaingia studio, kwa sababu waga napataga shida ya kukaa kwenye key. Kwa hiyo nikipata mtaalamu mzuri wa mziki naweza na mimi mkanikuta naingia na mapiano yangu moja tunaondoka mjini. Si ni riziki tu ndugu yangu.
Kwa hiyo unataka ufanye mapiano?
Ese ndio mziki ambao upo ama piano.
Watu wapo ujue sasa hivi wanaweza kukutazama wakasikia wakataka waingie mkataba na wewe.
Ya. Ya, waje tu tunaimba. Na sauti ya kuimbia mimi kumtoa nyoka pangoni.
Mtupe kidogo. Tupe kidogo.
Acha wanakuwa na adabu. Angalia mambo yako. Ya.
Tukizungumzia swala zima la character ya Mkojani, inakuwa inatoa identity nzima ya mwili wako. Umekuwa kidogo sasa hivi umeonekana ukiwa unanenepa. Je, unafikiria labda kuondoa hichi kitambi au mchakato huo, au unataka utaendelea kunenepa hivi hivi kwa ajili ya kukuza brand hiyo ya Mkojani?
Unaondoa kitambi ili iwe nini? Yaani ili iweje labda.
Kwa sababu tunashauriwa tufanye mazoezi kwa ajili ya afya.
Sasa Bruce Lee asingekufa. Sababu Bruce Lee kafanya mazoezi na akafa. Kwa hiyo mi katika kitu ambacho niko nacho mwilini mwangu, kitambi pia ni moja ya viungo ambavyo navipenda, kwa sababu kwenye vikao mbalimbali napata nafasi ya kuzungumza kama bosi na hata michango natoa michango mikubwa. Unajua Tanzania bwana, la ya Mtanzania mwenye mafanikio ni kitambi. Kwa sababu hata ukipreview kazi zangu za miaka 10 nyuma hakikuwepo hiki. Kwa hiyo pia ni kitu kizuri. Mimi ni washauri watu msifanye mazoezi, acheni vitambi, ni vitu ambavyo vinakupendeza, hata ukivaa suti inakaa vizuri, unaonekana sio chawa. Sasa kitambi hiki utajisemaje wewe chawa na kitambi kama hiki? So
Lakini sinabidi ufanye mazoezi kidogo. Mwili kama huu unaweza ukaleta madhara baadaye.
mimi na enjoy tu, sioni madhara yoyote kwa sababu mazoezi yapo madogo madogo. Kazi zangu zenyewe ni mazoezi, maana nimepigwa, nimeanguka, mimi sifanyi kazi ofisini. Mimi ni juani, mkoti, msuli, mishati mikubwa ile inaniwasha. Kwa hiyo vitu vingi tu ni sehemu ya mazoezi kupitia kazi yangu. Kwa hiyo mazoezi tunafanya kidogo kidogo. Hata leo pia mnaona tulikuwa kama na hii jogging tumetokea nadhani ni Kariakoo mpaka hapa Mwenge kwa mguu.
Kariakoo wapi?
Mlikuwepo kumbe.
Mbona mnatuokota?
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Sawa, tuongelee kwenye kukuza sanaa yako, kwa sababu tumeona kama Nandy hivi ameandaa tamasha lake, amezunguka. Vipi kwako wewe Mkojani, labda kuandaa kitu kama stand up comedy ambayo utazunguka mikoani, mashabiki zako waweze kukuona, kwa sababu tumeona kama hapa tumefika tu, angalia watu walivyozunguka, tulikuwa kidogo, sasa hivi tumekuwa wengi.
Ya, ipo meneja yangu Famoviki Famonga anashughulikia hicho kitu kwa sababu ni vitu vya surprise. Sasa hatutaki tu tunavisema ili tukiita press mje. Sasa kama leo tukianza kusema Mkojani kuna kitu fulani kwenye press itakuwa haina haja, mtakosa cha kuongea. Kwa hiyo watu endelee tu kufollow account zangu za Instagram, wamfollow meneja yangu Famoviki Famonga, watakuwa wanaona vitu gani ambavyo vinakuja. Tunaelekea huko kuzuri. Hatuko kinyonge, tunaelekea kuzuri.
Sawa, nitajie wasanii watatu wa comedy ambao wewe sasa hivi unawakubali na unaona kabisa hawa wapo kwenye moto yani.
Lawama hiyo unaonitafutia ni lawama. Mimi napenda kila comedy anayefanya kitu kizuri, kwa sababu comedy ilivyo kwa kushabikia. Leo Tini anaweza kufanya kitu kizuri kikanichekesha, Ringo anaweza kufanya kitu kizuri kikanichekesha, Mau akafanya kitu kizuri, Samofi akafanya kitu kizuri, Chumvi Nyingi akafanya kitu kizuri. Kwa hiyo mtu yote anafanya kitu kizuri. Hata ukiangalia peji yangu mimi napostigi vichekesho vya watu wengi wengi, hadi wazungu wa Nigeria. Kitu chochote kizuri mimi nakishabikia. Yaani sio dai hadi wa mtu fulani hata afanye kitu kibaya, mimi niseme kwamba yani mimi shabiki yako tu, hata ukiharibu, ni shabiki wa comedy nzuri.
Sawa, tukiangalia kwenye movie zako karibuni 3, 4, 5 utakuta sura karibu ni zile zile.
Wewe umenuia
Tunafanya mchakato gani labda kwenye kuchukua hao wasanii kwenye filamu zako?
sura ni zile zile za vipi?
Yaani unakuta mtu ambaye amecheza filamu 1, 2, 3 za kwako, unamkuta yani kwenye hizo filamu unakuta wasanii karibu ni wale wale tu.
Mbona wewe ni huyo huyo Rock Media kila siku ukituhoji ni wewe, mbona bosi abadilishi? Ni vitu vya riziki. Unajua sasa hivi kuna kitu kinaitwa gang. Yaani kwamba kila mtu anakuwa na wasanii wake kwa ajili ya kimikataba. Kwa hiyo huwezi kumpa mkataba wa mtu wa mwezi mmoja, hauwezi kumnufaisha. Kwa hiyo ndio maana unakuta Mkojani Gang inakuwa na wasanii wake labda 15, tumesaini nao labda miaka mitatu au miwili au miezi 6. Kwa hiyo ndani ya mkataba lazima wafanye kazi. Mkataba wao ukiisha, tunaangalia kama wana uhitaji wa kuendelea na mkataba wa Mkojani Gang, tunawapa mkataba mwingine. Kama wameshibwa au wameshindwa, tunawaacha, tunachukua wengine.
Ina maana unataka uniaminishe unalipa vizuri sana Mkojani.
Of course, vijana wangu wako vizuri, wote wana vitambi. Siku njoeni katika ofisi zangu Tabata.
Tuwatafute?
Watafute, vijana wanaishi vizuri, wanapata riziki, nashukuru Mungu.
Sawa, la mwisho kwa mashabiki zako.
Mimi nawapenda sana, support ni kubwa, mnanidai kusema kweli. Mashabiki wa Comedy Tanzania, Mkojani anasema mnamdai, mnanisupport sana. Mimi nawashukuru kusema ukweli, endeleeni kunisupport na nawashukuru.
Sawa, tunaondoka. Rolls Royce yako iko wapi? Utupe lift bwana.
Mimi nimekwambia tulikuwa tupo katika ni maandamano ya Nandy Festival. Gari nimeacha Bamaga. Nimshukuru Mungu, gari ninalo.
Ni gari au Rolls Royce?
Aina gani?
Nayo Rolls Royce.
Ya kifahari?
Rolls Royce.
Umenunua shilingi ngapi?
Hapa mbona kama iko moja tu sisi tunavyofahamu.
Sasa mimi dereva mmoja nitaendesha mangapi? Mawili unaweza kuendesha barabarani.
Amenunua shilingi ngapi? Amenunua shilingi ngapi?
Ni Rolls Royce.
Umenunua shilingi ngapi Rolls Royce?
Rolls Royce zinauzwa shilingi ngapi?
Ah, wewe ya kwako.
Ah, wewe ya kwako kwa sababu zipo za kila bei.
Hizo huko za hizo ndio hiyo hiyo.
Kama bilioni 1 hivi.
Ya kwako.
Ya kwako sio fake.
Ah, original ya Dubai.
Umetisha sana Mkojani.
Sawa.
Bwana, oya, wananiita Mkojani bin Darwesh. Hapana.
Mkojani, naomba tupige picha
Ng'ombe unijui.
Haya, haya.
nikagombani.